Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko poa. Hali yenyu natumai iko sawasawa mahali popote mpo, japokuwa matatizo ya hapa na pale haiwezi ikamkosa mwanadamu. Rome mahali nipo ama Italy kuna joto joto, hali ya anga huku vile unavyoniona ni joto, lakini tunasema alhamdulillah. Mpenzi subscriber, kabla sijaendelea na mambo ya ulimwengu, ningependa kuwajulisha, nilizungumza hapa kuhusiana na mpangilio mzima ya kazi huku Italia. Zaidi ya watu 500,000 wanahitajika kufanya kazi katika hii nchi. Serikali imepitisha kwa bunge, wabunge wamejadiliana, imepitishwa, waziri mkuu wa nchi hii wamekubaliana ya kwamba wataruhusu watu 500,000 kote duniani, si Kenya, si Tanzania, si Uganda, si Rwanda, si Burundi, si Afrika peke yake, dunia nzima watu watapigania nafasi 500,000. Kwa hivyo 500,000 nafasi ndio ziko, lakini watu wengi duniani wanatarajia kujiandikisha ama kutuma maombi ya kazi. Kazi yenyewe ni kazi ya dharura, yani seasonal job opportunities, yani kwa muda mfupi mfupi, wakati mfupi mfupi, si long term. Inaweza kuwa miezi 6, inaweza kuwa mwaka moja, inaweza kuwa miaka 2, inaweza kuwa miaka 3. Seasonal. Mpenzi subscriber, mpenzi subscriber, zile sehemu ambao kwamba serikali inasema inahitaji watu 500,000 ili watu waende wakafanye kazi ama waje wafanye kazi huku ni sekta karibu 4. Sekta ya kwanza ni mashambani kule. Mashambani, unajua huku Ulaya, huku Italy, mashambani ni kubwa kubwa. Shamba ya matunda, shamba ya mboga, sehemu ya ng'ombe, vitu kama hivyo. Sasa wanahitaji watu kufanya kazi kule, kazi ya kuokota matunda, ya kupakia matunda, ya kupakia mboga, hizo zote wanahitaji watu. Watu waende waziokote na waziweke kwa tractor, waziweke kwa machine, wanahitaji watu. Jambo la pili wa mahali wanahitaji watu ni madereva wa tractor kule mashambani, madereva wa lori kule mashambani, wanahitaji. Jambo la lingine pia naye ambao kwamba wanahitaji ni wale ambao kwamba watasaidia kuweka kwa store. Watasaidia kupakia na kuweka kwa store. Lori ikishaleta kutoka mashambani, kuna wengine watakuwa sehemu fulani wanazipakia, wanaziweka kwa store hizo mali ama hizo mboga, hizo matunda, wanaziweka kwa store. Wengine watakuwa wakifanya kazi kule mahali pa dairy, pahali pa maziwa ya ng'ombe. Hizo ndio sehemu ambapo kwamba wanazihitaji watu katika mashambani kule. Sehemu nyingine ambapo kwamba wanahitaji watu katika sekta nyingine ni sekta ya utalii, mahoteli, mahoteli za kiutalii na mambo za kiutalii. Wale ambao wanafanya waiter, ambao wanatoa huduma waiter, wale ambao kwamba wanatoa huduma ya kusafisha mahoteli, maroom, mavyumba, na wale ambao wana wapishi na madereva, na security. Hiyo sekta. Tutoke hapo, sekta nyingine ambao wanahitaji watu ni sekta ya domestic, yani wafanyakazi wa nyumbani, madereva nyumbani, wanahitaji watu kufanya kazi kuwahudumia watu wazima, watu wazee, kina mama, kina baba, wagonjwa, yeah.
Poleni sana, ni maanake hapa kuna mbwa inalia kweli. Sekta nyingine ambayo kwamba katika hiyo hiyo mambo ya domestic ni kuhudumia gardening, yani gardening, yani compound ya unafagia kule compound, kupika chakula, kuangalia wagonjwa hospitalini, na kuwasafisha na kwa unajua huko hakuna nurses hawako sana, huduma wale ambao wanafanya kazi ya huduma ya nursing hawako. Sasa wewe ndio utakuwa unafanya nini? Unatoa huko, unakwenda unasafisha wagonjwa, vitu kama hiyo. Kuna nurses lakini si wengi sana. Kwa sababu gani wanahitaji watu? Raia wengi wa nchi hii, vijana, hususan vijana, wengi wao hawataki kufanya kazi katika hii nchi. Wanapenda sana wakishamaliza masomo yao, wakishamaliza masomo katika vyuo vikuu wanashika njia wanaenda. Wanashika njia wanafanya nini? Wanaenda nchi zingine. Alafu pia raia wa nchi hii pia naye hawazai ama hawaowi kwa wingi, ama asilimia kubwa hawaowi. Ndio kuna wale wanaoa na wanazaa. Sasa kuna upungufu wa idadi ya watu ya wenyeji. Vijana hawaowi, kuzaliwa watoto wanazaliwa wachache, lakini wanaofariki wazee ndio wengi. Sasa kuna wasiwasi ya kwamba ifikapo miaka 20 zijazo ama 30 ama 50, idadi ya watu itapungua, yani wenyeji watapungua huku, na idadi ya watu wanaokuja kutoka nje ndio itaongezeka huku. Yeah. Lakini sasa wana control, wanaangalia vile wanaweza kucontrol. Sasa wale ambao kwamba wanahitaji huduma ya ukulima, wanahitaji huduma ya mambo ya watalii, wanahitaji kupatiana huduma ya hoteli na vitu kama hiyo. Wale ambao watafanya kazi kama hiyo wanahitaji watu kutoka nje. Ndio serikali wakasema basi wacha wafungue milango watu 500,000 wakuje. Na hawa watu 500,000 si watu hivi hivi, ni watu ambao kwamba wengine watakuwa na ujuzi na wengine hawatakuwa na ujuzi. Wengine watakuwa wamesoma na wengine hawatakuwa wamesoma. Na mimi ninaona katika kazi zile za nyumba, kazi zile za nyumba ni ndugu zetu ambao kwamba wanafanya kazi hususan wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Rwanda na wa Burundi na wa nchi zingine, wale ambao wanafanya kazi kule ughaibuni, kule Uarabuni, hususan kwa mambo ya nyumba na madereva na wale ambao wanafanya mashamba kule Almarai, wanaweza waka-apply. Hiyo. Kuapply itakuwa online, itakuwa kwa online. Hakuna agenti. Nimesema hapa hakuna agenti. Nimezungumza hapa hakutakuwepo na maagenti. Ati kutakuwa na maagenti anachukua pesa. Hapana. Wewe utajaza nini yako online, alafu utatuma kwa ni sahihi, ni sahihi ya watoa huduma, ni sahihi. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo kwamba mimi nataka niwapatie. Hakuna mambo tu wanahitaji pesa ama nini, ni wewe tu vile utakavyoweza kujaza application online, ndio basi. Ukifaulu sawa, usifaulu kuna siku nyingine. Yeah. Tumenielewa? Nangojea habari sahihi, mbinu. Watu wanasema implementation program, yani vipi wataweza kutoa mbinu za kufanya kutekelezwa mambo kama hayo. Ndio tunangojea sasa. Lakini imekubaliwa ya kwamba watu 500,000 waje nchini. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapatia habari nusu nusu. Nataka niwapatie habari mzima mzima. Habari mzima mzima. Kwa hivyo tunangojea habari hii ama Mwezi ujao ndo wataanza kutuma, watu wataanza kutuma maombi, na nitawaelezea, nitawapatia link, nitawaelezea inafanywaje. Kwa hivyo naomba muwe na subra ya hali ya juu. Watu wengi duniani wata apply na nafasi ni watu 500,000 peke yake. So mimi nitawaeleza vile mtaweza kufanya. Kwa hayo machache na mengine mengi, tukutane tu hapa hapa. Mimi ni wenyu The One Man Army TV. Kama una swali bwaga kwa comment section. Mimi ni The One Man Army. Asanteni.